Okay, yes, wana FABIDIGO TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuja kuleta habari ambazo zimetokea muda huu. Habari hii inaelekea sana kule Algeria ambako kuna fainali ya mwisho ya kombe la shirikisho club, kombe la shirikisho hapa Afrika mwaka 2023, ambapo Yanga Sport Club wameifuata USM ALGER kwa ajili ya kufanya kazi kumaliza nani atakuwa bingwa mwaka huu katika kombe la shirikisho. Maana msimu uliopita ilikuwa ni Berkane ya huko Morocco, leo ni Algeria katika nchi ya Algeria, na Yanga wameshafika, walifika tayari na wapo tayari kucheza mchezo wa leo utakaochezwa saa 4 usiku masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO Sharon Aaron katika FABIDIGO TV. Leo ni siku nyingine, leo ni siku nyingine ambayo tunaleta habari zilizokuwa nzuri na zimekuwa nzuri kabisa ili kuweza kufurahisha moyo wa watu wenye kupenda mpira wa miguu na sana mashabiki wa Tanzania wakiwa mashabiki wa Yanga wakitaka kujua kitu gani kinachoendelea huku Algeria. Algeria ni nchi fulani ya Kiarabu ambayo wako vizuri kisoka, kwa sababu Algeria ni timu ambayo ni nchi ambayo iko vizuri kisoka Kiafrika. Lakini vile vile Algeria ni wanazalisha vipaji vingi sana, lakini hii timu ambayo inakutana na Yanga Sport Club ni timu ya 8 katika msimamo wa ligi wa Algeria, mpaka msimamo wa ligi mpaka ligi inaelekea kuisha bado wapo hapo hapo. Algeria USM ALGER wanataka sana kuchukua hili kombe ili waweze kufanya maajabu ya kushiriki msimu ujao katika kombe la shirikisho, maana endapo hawatachukua hili kombe hawatashiriki mwaka kesho, sababu ni kwamba ni wanane katika ligi yao. Yanga Sport Club wamefanyiwa surprise mbaya au uvamizi mbaya na mashabiki wa USM ALGER pale ambapo walitokea kuwataka kuwafanyia fujo, lakini mashabiki Yanga Sport Club wakiwa imara katika vyumba vyao. Lakini hizo ni habari ambazo YouTube channel nyingi sana zikiripoti, akiwemo Millard Ayo akiripoti ya kwamba mashabiki wa USM ALGER walitaka kufanya maajabu katika klabu ya Yanga kuwapoteza saikolojia. Lakini vile vile huku Yanga Sport Club wachezaji wao wakiwemo Fiston Mayele na wachezaji wengine ni kwamba wamekubali kwamba leo wana mziki mnene, lakini uwanjani ndo wataamua kwamba wao ni magiant, yani kwamba wanaweza kuwatoa kimasomaso mashabiki wa Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0 ili waweze kuchukua kombe la shirikisho. Ni wachezaji wa kaza kaza wa kaza ambao wameongea akiwemo Fiston Mayele na mchezaji huyu ambaye anaitwa, wachezaji wengi sana. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO katika FABIDIGO TV, na tutawaletea habari nyingi katika yanayoendelea huku. Asante sana.